Kuna dhambi katikati yenu. Na Yoshua anasema jamani, hii vita tulioshindwa sio hivi hivi, iko dhambi katikati yetu. Nani aliyefanya? Akani ananyamaza kimya, wakati anajua alichokifanya hakiko sawa. Anajua alichokifanya ndio kimesababisha. Amenyamaza kimya mpaka Yoshua anaanzisha msako. Unaanza msako, inagunduliwa dhambi iko na wana wa Zera. Ndipo wanaitwa wana wa Zera. Nani aliyefanya dhambi katikati yenu? Akani amenyamaza kimya. Ndipo bado msako unaendelea, wanakuja kugundua dhambi imefanywa na Akani. Ndipo amewekwa kwenye kibano kwenye mstari tuliosoma. Yoshua anasema sasa, mwanangu, mtukuze Bwana, eleza ulilolifanya. Anasema oh, kweli ni kweli, nimeiba joho na shekeli na vitu mbalimbali, nimebeba vimefichwa mchangani. Yoshua unajua hakuamini mawazo yake. Unajua wako watu ambao tunawaamini sana, tunawaamini kiasi kwamba tungejua mambo wanayoyafanya. Hebu mwangalie jirani yako, unamuonaje? Bonge la mtu wa kiroho, si ndio?